Ndugu wanahabari, kuna matukio ya kuokotwa kwa miili ya wanaume watatu na mwanamke mmoja katika maeneo tofauti ya wilaya ya Handeni mkoa wa Tanga. Kati ya miili hiyo, mwili wa mwanaume mmoja kutokana na uchunguzi uliofanyika ulibaini kuwa ni Bernard Wilson Masaka Mgogo, miaka 43, mfanyabiashara wa nyama kwa maana bucha, mkazi wa manispaa ya Morogoro, ambako mnamo tarehe 3 mwezi wa 7 2025 kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro alitolea taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na tukio hilo. Chanzo cha mauaji hayo kilihusishwa kuwa ni wivu wa kibiashara. Watuhumiwa waliotajwa kuhusika katika mauaji hayo walikamatwa na tayari wamefikishwa mahakamani. Aidha, miili miwili ya wanaume ambao bado haijatambulika ilikutwa imetupwa porini katika maeneo ya wilaya ya Handeni na inaendelea kuhifadhiwa kwa ajili ya uchunguzi na kwa ajili ya utambuzi na uchunguzi zaidi. Kwa upande mwingine, mwili wa mwanamke mmoja uliokotwa katika kijiji cha Mkata wilaya ya Handeni mnamo tarehe 28 mwezi wa pili 2025, ambako uchunguzi ulibaini kuwa ni Fatuma Athmani miaka 24, mkazi wa Kidereko Handeni. Watuhumiwa wanne wanaotuhumiwa kuhusika na mauaji ya mwanamke huyo wamekamatwa na uchunguzi wa tukio hilo unaendelea kukamilishwa ili hatua nyingine za kisheria ziweze kuchukuliwa. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga linaendelea kushirikiana na mikoa mingine kuhakikisha wahalifu wote wanakamatwa na kufikishwa katika vyombo vya sheria, na linatoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa kwa wakati kuhusiana na viashiria vyovyote vya uhalifu katika maeneo yao.